Mambo vipi mwana ZFriday? Leo nataka niwaambieni kitu kimoja ambacho yaweza kuwa huwa mlikuwa mnajiuliza namna gani kinatokea na mkakosa majibu. Sasa iko hivi. Umeshawahi kukaa labda kazini au shuleni au sehemu ambayo inakuboa, umekaa muda mrefu sana alafu ukawa unahisi kuwa muda hauendi. Sasa pale iko hivi, tatizo si kwamba muda au saa ambayo unaitazama ni kwamba haifanyi kazi au iko slow, hapana. Shida ni akili yako. Akili yako unavyoifanya ifocus na muda ambao wewe unataka ufike. Akili yako inaacha kufanya mambo mengine yote, ina concentrate na muda peke yake. Kwa hiyo utajikuta unaangalia saa ndani ya dakika moja unaiangalia saa kama mara mbili au mara tatu. Sasa kile kitendo cha kuiona namba moja kwa kila unavyoitazama saa, unahisi kuwa muda hauendi. Tatizo ni kwamba akili yako imeconcentrate na muda, sio mambo mengine. Mambo mengine unaona hayaendi, muda hauendi kwa sababu akili yako umeifanya ifocus na kutazama muda. Na pale ambapo unahisi ya kwamba saa inatembea haraka wakati hauna majukumu yoyote, mfano una hangout labda uko kwenye party una enjoy, kinachotokea ni kwamba akili yako haujaifanya ifocus na muda. Ina maana ubongo wako una focus na ile moment ambayo upo nayo, kama una party, unacheza muziki, yani namna hiyo. Kwa hiyo akili yako itafocus na ile moment ambayo upo nayo. Baadaye unapokuja kutazama muda utahisi kuwa muda umeenda sana, ndio inakuja hoja ya kwamba akili yako haujaifanya ifocus na muda. Ina maana ubongo wako una focus na ile moment ambayo upo nayo, kama una party, unacheza muziki, yani namna hiyo. Kwa hiyo akili yako itafocus na ile moment ambayo upo nayo. Baadaye unapokuja kutazama muda utahisi kuwa muda umeenda sana, ndio inakuja hoja ya kwamba nikiwa kazini muda hauendi, ninapokuwa kwenye shughuli zangu nyingine muda una haraka. Shida si muda au saa ambayo unaitumia kuwa ni mbovu labda, hapana. Shida ni kwamba akili yako ikiwa ina focus na muda au na saa, lazima utahisi kuwa muda hautembei kwa sababu kila kitu chako kimeconcentrate hapo kwenye saa ambayo unaitazama mara kwa mara. Kwa hiyo kama ulikuwa ufahamu namna gani inatokea, leo nimekusanua mwana ZFriday.